Kwa maana katika Kristo Yesu alituumba toka mwanzo ili tutende yaliyo mema yampendezayo Mungu Baba. Kwa maana katika Kristo Yesu alituumba toka mwanzo ili tutende yaliyo mema yampendezayo Mungu Baba. Kwa maana katika Kristo Yesu alituumba toka mwanzo ili tutende yaliyo mema yampendezayo Mungu Baba. Hakuna haja ya kujisifu, twaokolewa kwa neema yake ili tutende yaliyo mema yampendezayo Mungu Baba. Hakuna haja ya kujisifu, twaokolewa kwa neema yake ili tutende yaliyo mema yampendezayo Mungu Baba.
Sauli alikufa sababu ya matendo yake, hakushika neno la Mungu na Mungu akamuangamiza. Hasira ya Mungu ilimuua yeye na wanawe. Hiyo ndiyo ilikuwa hasira ya Mungu wetu. Sauli alikufa sababu ya matendo yake, hakushika neno la Mungu na Mungu akachukizwa naye. Hasira ya Mungu ilimuua yeye na wanawe. Hiyo ndiyo ilikuwa hasira ya Mungu. Hakuna haja,
Hakuna haja ya kujisifu, twaokolewa kwa neema yake ili tutende yaliyo mema yampendezayo Mungu Baba. Hakuna haja ya kujisifu, twaokolewa kwa neema yake ili tutende yaliyo mema yampendezayo Mungu Baba.
Ndugu yangu, tambua waishi kwa neema yake Mungu. Kama Mungu angehesabu makosa yetu, nani angesimama? Twaishi kwa neema yake pekee, msamaha wake ndio ushindi wetu. Hakika twaupokea ushindi ndani yake Bwana. Ndugu yangu, tambua Waishi kwa neema yake Mungu. Kama Mungu angehesabu makosa yetu, nani angesimama? Twaishi kwa neema yake pekee, msamaha wake ndio ushindi wetu. Hakika twaupokea ushindi ndani yake Bwana.
Hakuna haja ya kujisifu, twaokolewa kwa neema yake, ili tutende yaliyo mema yapendezayo Mungu Baba. Hakuna haja ya kujisifu, twaokolewa kwa neema yake, ili tutende yaliyo mema yapendezayo Mungu Baba. Hakuna haja ya kujisifu, twaokolewa kwa neema yake, ili tutende yaliyo mema yapendezayo Mungu Baba. Hakuna haja ya kujisifu, twaokolewa kwa neema yake, ili tutende yaliyo mema yapendezayo Mungu Baba.